Haleluya.
Amen.
Ujue hapo tayari kimefanyaje?
Kimewaka.
Kimewaka. Piga Yesu makofi. Amen.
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 Jihadhari na mtu ambaye upendo umepoa, jihadhari naye kabisa, atakuua. Kwa sababu mtu ambaye upendo umepoa, kuna roho ya, nimesema roho ya nini?
Uasi.
Ya uasi. Roho ya maandazi. Haleluya.
Amen.
Kuna roho ya nini? Ya uasi.
Uasi.
Yaani mtu ambaye upendo mlikuwa mna vizuri, afu ghafla kimbia. Oh. Haleluya.
Amen.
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 Kwa sababu huyu mtu akirudi anarudi na uasi. Na akisharudi na huo uasi anakuachia sumu, anakimbia. Haleluya.
Amen.
Piga Yesu makofi. Sema roho ya uasi haina mamlaka kwenye maisha yangu.
Roho ya uasi haina mamlaka kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Unafikiria wanaofanyiwa vitu vya ajabu, kuwekewa sumu na nini, unafikiria wanawekewa na watu wa mbali? Eti, eh?
Hapana. Hapana.
Eh? Eh? Ni watu wa nini?
Nyumbani kabisa.
Nini kinachowafanya watu wa karibu wanafanya hivyo? Ni roho inaitwa roho ya uasi. Na hii ndiyo itakaofanya Wakristo wengi waingie motoni, hii roho hii ya uasi. Basi. Haleluya.
Amen.